Dozen Selection.
Ukizungumzia divas ambao wanafanya vizuri sasa hivi kwenye tasnia Bongo Flava, lazima Malkia Karen utamtaja, au sio? Watu wengi walikuwa wanasema kutokana na babake labda ni mtangazaji, kwa hiyo anatembea kwa trend ya dingi yake, lakini si kweli. Sasa hii tupo na Malkia Karen on a building kupitia Dozen Selection. Ni aje?
Mambo vipi?
Uko poa kabisa?
Niko poa kabisa. Kabisa.
Hivi kuna time unafika unanuna kabisa,
Mara chache. Mi sio mtu wa kununa.
na ikitokea umenuna labda ni nini kinasababisha unanuna?
Labda nilikuwa na expect kufanya kitu, alafu labda nikaji let down. Sitanuna, nitahuzunika sana sana. Yeah.
Na Malkia Karen akiwa yuko bored anafanya nini kurudisha mood? Anakunywa chupa ngapi labda let's say?
Mi ni mtu wa kukaa nyumbani. Kwa hiyo nikiona kama labda niko bored ama sina issue yoyote ya kufanya town, sana sana naangalia movie. Sana, mi ni mtu wa kuangalia movie sana, kesha na kaa sana usiku naangalia movie.
Hivi bila kuandikiwa nyimbo unaweza kufanya muziki peke yako?
Naweza nikasema hapana, kwa sababu kuandikiwa haimaanishi kuandikiwa ngoma nzima au kila kitu. Unajua na mimi pia nakuwaga na mchango au na maoni yangu kwamba hapa kuna kupanda, hapa kuna kushuka, au nataka uniwekee maneno ya style fulani. Unajua na sisi kuna vitu tunavi experience kidogo, kwa tunataka tu vi express. So tunafanya kazi interdependently. Yeah.
Ngoma ipi ambayo uliandikiwa ukafeel kwamba alikosea huyo jamaa kuandika lakini ukumchana?
Basi labda haijatoka kwa sababu kila ambayo imeshasikika maanake nimeiridhia.
Na ni shilingi ngapi ambayo unalipa exactly kwa mtu ambaye anaandika ngoma?
Inategemeana kwa sababu nyingi zimeandikwa na pale pale THT. Kwa hiyo ni ngoma ambazo tayari either zinakuwepo ama zilikuwa tayari ziko na bosi, kwa hiyo tu ndo ana opt kwamba hii labda itamfaa mtu fulani na fulani na fulani, lakini sio njia ya malipo. Yeah.
Hivi umaarufu na ukubwa wa jina la babako unakusaidia wewe kupata exclusive bure, kupata mileage kirahisi?
In one way or another, imenisaidia, siwezi nikakataa kusema ukweli. Kuna ile respect tayari watu kama wanakuwa wananipa kwa sababu ya babangu tayari kuna vitu labda walishafanya naye kazi ama alishawatoa kwenye step moja kwenda kwenye step nyingine, so kuna raha yake, yeah.
Watu wanategemea labda kwa sababu dingi yako iko kwenye media, ukitoa ngoma lazima utamtumia kuomba ushauri. Wewe unafanya hivyo?
Na ngoma zangu nasikiliza kabla hata hazijatoka, kwa hiyo hata by the time zinatoka, nafuata protocol zile zile za msanii yoyote ambaye hata kama mzazi wake hayupo kwenye media. Yeah.
Mshua akiikataa hiyo ngoma lakini washikaji wamekubali, wewe unafanyaje?
Kwa sababu mi na usimamizi, kwa hiyo mara nyingi ngoma ambayo itachaguliwa labda pale THT, ndio ngoma hiyo hiyo yani ambayo sio rahisi yani kwamba ikatokea hajaipenda. Yeah.
Wewe Mshua huwa anakubaliana na management yako inavyofanya?
Yes, yeah.
Kati ya ngoma zako zote ambazo zimeandikwa, either zimetoka au hazijatoka, ngoma ipi ambayo unahisi kwamba ikitoka siku hiyo, yani Tanzania lazima igonge number 1 on trend?
Trending mi sidhani kama ni kitu ambacho kinashindikanika. Well, naamini kwamba muda ukifika hata hizo trending. Unajua trending pia inaangalia na fan base ya mtu. Kwa hiyo naamini hata muda ukifika, hata hii ngoma yangu yenyewe ilitakiwa itrend iwe namba 1. Na tutaitrendisha, sio kitu kidogo. Yeah.
Na mbinu za kuitrendisha ni nini? Skendo, vitu vitu vya hapa na pale kuboost mchongo, au kuna itaenda yenyewe kama yenyewe?
Kwa sababu ngoma yenyewe ni kali na ni kubwa, kwa hiyo itaenda tu yenyewe. Yeah.
Kuna collaboration ambayo ushawahi kuisotea sana na ukaikosa?
Sijawahi kufikiria kufanya collaboration, japokuwa nimeshafanya collab za watu wengine. Tofauti ya collab na featuring. Collab ni zote mnakuwa za kwenu wote, si ndio? Kwa hiyo labda kazi za featuring nyingi nimeshafanya, lakini pia nyingine hazijatoka, lakini ni kubwa. Ila kwa mimi kama mimi sijawahi kuwaza sana, yani kukaa nikasema kwamba sasa kwenye ngoma yangu namhitaji labda mwanamuziki fulani awepo, nikamuapproach. Yeah.
Lakini sasa hivi ikitokea nafasi bana, Watu wamekushauri kwa sababu unasema unaishi kwa kusikiliza ushauri. Umeshauriwa bana, umetoa ngoma ya kwako ya kwako ya kwako, kwa lazima ufanye featuring na mtu. Ungemchagua nani kutengeneza naye kitu?
Obvious kwanza ingekuwa msanii wa kiume na pia angekuwa rapper. Yeah.
So hapo kwenye rappers, msanii wa kiume alafu awe rapper ni nani?
Wapo wasanii wapo wengi na tunaangalia vitu vingi, tunaangalia fan base yake ikoje, kidogo awe mkongwe kwa sababu mi ni wa tunaita kizazi kipya, ni wa nini? Wa generation mpya sana. Kwa hiyo at least akiwepo awepo at least yule ambaye ni mkongwe, lakini pia nadhani combination ya kwangu na msanii ambaye ana rap itakuwa nzuri sana.
Kwa tuseme hapo tunazungumzia ukongwe akina Fid Q, akina Roma, akina nani?
Yeah, watu kama hao, yeah.
Au upcomings ambao sometimes wanakusaidia kuandika ngoma au una mchongo nao?
Ninao, lakini kwa rap mi yani sana sana nimeona kwa rappers kwa sababu naona ndo ngoma itashabihiana kidogo. Yeah.
Okay, fine. Kwenye safari ya kila kitu kuna kuwaga kuna challenge. Nitajie challenge moja ambayo huwezi isahau mpaka ulipofika sasa hivi.
Kukubalika na mashabiki kwanza, kwa sababu kulikuwa na ile mindset ya watu kwamba tayari huyu ni mtoto tayari wa mtu ambaye yuko kwenye media na industry na vitu kama hivyo, kwa kila kitu kwake kitakuwa kirahisi, unajua. Kwa hiyo hata kuna mtu mwingine ana wish kukusogeza, lakini anaona kila kitu anaweza bwana, au kila kitu anacho, au kila kitu anaweza akafanya. Kwa hiyo yeah, watu walikuwa wananipisha kiasi kwamba sasa inakuwa sio vizuri, yeah.
Ulishawahi kuzungumza na mshu wako awe meneja wako wewe?
Hapana. Lakini hiyo imekuwa ikikaa midomoni kwa watu sana kwamba kwa nini babako asikumanage na vitu kama hivyo. Lakini unajua tuko kwenye ile more of baba na mtoto sana kuliko hata labda mwanamuziki na mtangazaji au vitu kama hivyo, au mwanamuziki na manager. Kwa hiyo hanioni hivyo na simuoni hivyo, yani tuko kifamily zaidi, hatuoni hata kama kuna haja ya kuvuka hata daraja la kuanza kusimamiana. Japokuwa of course siwezi nikafanya kazi yote bila kumuonyesha au kumsikilizisha au chochote ninachotaka kukianza kukifanya, lazima nitamwambia na atanishauri kwamba hii hapana, hii haijakaa vizuri, au hii usifanye, au fanya kitu fulani ili upate mashabiki zaidi na zaidi, unajua. Yeah.
Okay, tumeona una tattoo kwenye mkono sasa hivi, au sio? Hii tattoo ni original?
Sasa hivi vipi? Mbona sasa hivi? Mbona sasa hivi?
Ukiwa shule ulikuwa na tattoo?
Yeah. Yes, tu nayo toka niko form 5. Yeah.
Na uliichora kwa sababu gani?
Jeshini nimeenda nayo, nimerudi nayo. This is a G note. Ni alama tu ya mziki, kwa hiyo by that time nilikuwa katundu tundu kidogo nikachora. Yeah.
Una plan labda siku moja tuone Gardner Habash kwenye mkono mwingine?
Sidhamiri sana kuchora tattoo yoyote. Lakini kama ni mzazi, mi sidhani kama ina shida. Though mi sidhamiri kabisa kuwa na tattoo tena.
Hautaki tena tattoo?
Nimesema sidhamiri, kwa hiyo perhaps maybe kutakuwa na changes, maybe not. You never know. Yeah.
Jambo gani ambalo liko sasa hivi ulipendi kwenye game?
Jambo ambalo silipendi kwenye game. Lipo kweli.
Au kila kitu fresh kama wanavyosema watu, dingi yako iko pale, kwa kila kitu fresh?
Mi sijawahi ku experience kitu ambacho naweza nikasema sasa nimeshindwa, najuta kuanza mziki, sitaki tena. Sijawahi kukutana na kitu kama hicho na namshukuru sana Mungu. Yeah.
Kuna comment moja kwenye Instagram inasema Karen anaimba vizuri ila hajui kucheza. Ni kweli?
Yani basi nikiwekewa pale mbele kamera, nikicheza najiona nimecheza. Unajua kucheza mpaka mwisho, lakini madirector wote utasikia changamka, cheza, unajua. Kwa mimi najiona pale nacheza mpaka mwisho, kumbe hamna kitu. So nitalifanyia kazi. Yeah.
Utalifanyia kabisa.
Kazi. Ahidi na waahidi. Next time nikija nakuja na moves. Yeah.
Okay, kwenye divas ambao wanafanya game, yupi anayecheza unawish uwe kama yeye?
Vanessa? Yeah, Vanessa ana moves. Yeah.
So tuambie sasa hivi mwaka huu 2019 umeplani nini? Yaani watu wanamuona Malkia Karen all the time, watu wengine wanakufuatilia, umeplani jambo gani kubwa?
Ngoma zangu zinakuja kubwa, lakini pia collaborations zipo za watu. Yeah, kwa hiyo watu waendelee tu kunisupport.
Watu wanakuchukulia ni wakishua kinoma. Hivi kupika jikoni unaweza kweli?
Yaani ukiwa akishua maana yake hata kupika unajua zaidi, kwa sababu unapika maushua ushua fulani hivi.
Kwa tuseme ukiwa home kitu gani unakitoa fast hata washikaji wakija wanakula?
Fast, wali, ugali. Mimi ni mpenzi wa kula ugali sana, kwa hiyo wali, ugali na mboga yoyote ile ambao wataridhia.
Watu wengi wanakuwa na maswali kama haya. Ushai kumkubalia mshikaji amekudm, ukafungua page yake ukamcheck ukaona this man is handsome na uka accept?
Of course DM zangu zote mimi nahisi naziangalia, nasoma, lakini sijawahi yani kuamua kuwa marafiki na mtu kupitia DMs, unajua. Yeah, it's best yani hata nikamuona. Unajua mtu tayari anavyokuona kwenye social media anakuchukulia ile picha ambayo anakuona kule tu. Hawezi kukuona ile kikawaida tena. Kwa hiyo anaona ni mtu fulani yuko kwenye spotlight. Kwa hiyo hata ule upendo unakuwa sio real, unajua. Yeah.
Ila ushai kulia kwa sababu ya mshikaji?
Hapana. Hapana.
Kabisa.
No.
Kamera iko on kabisa.
Kabisa.
Basi sawa. So kuna ile watu wengine wanasema haujichanganyi na watu, unajifungia sana ndani na inakufanya uchelewe kidogo kupata mileage. Hii unaisemeaje?
Kwa upande mmoja maybe, lakini mi najichanganya yani kadri ya uwezo wangu, yani nafanya kitu yani ambacho naona kabisa hapa nimejichanganya mpaka mwisho, lakini najichanganya though labda naonekana sijichanganyi sana, ila pia kila kitu kina time, unajua. Ukifika muda ambao kila kona sasa ni lazima kweli uonekane, lazima kweli uwepo, lazima uwepo hapa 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 na hapa. Yeah, itakuwa hivyo.
Unakumbuka situation ambayo ilikupataga labda back in the days wakati unaanza game ukatamani kabisa bana hii tasnia mimi naitema?
Hapana. Yaani kama nilivyosema mwanzoni, namshukuru sana sana Mungu. Sijawahi kukutana na kitu chochote ambacho nikasema kwamba sasa naomba niache mziki. Kwa kweli mziki unaniumiza au na vitu kama hivyo. Kila kitu ambacho nakutana nacho naweza kukabiliana nacho, na watu wanakuwepo pale kunipush. Kwa hiyo yeah.
Kuna mshikaji mmoja alisema anatamani kuona collaboration yako na Lady Jaydee ikiwa active mwaka huu 2019. Umeplan hiyo?
Kwa sababu mara nyingi plans huwa si plan mimi, kuna watu of course wanasimamia kazi zangu na vitu kama hivyo, lakini ni kitu ambacho hakishindikani, kinawezekanika, yes.
Na yani tuseme hiyo nyimbo yani hujai kuwa hata na shauku siku moja ukisema Jaydee angekaa hapa kwenye nyimbo ingekuwa noma sana?
Yeah, yes, of course kuna nyimbo nyingi ambazo nakuwa nakaa natamani nasema yeah, hii kweli angekuwepo ingekuwa bonge moja la ngoma. Yeah.
Na management ikakupa idea kwamba bana hapo ulivyotengeneza hivi kwa sababu msho wako ana voice kali, arap kidogo hapa. Hiyo vipi?
Kuna ngoma chache chache ambazo kuna muda akiwa na moods ndo anasema sasa hii mi nitaingiza kidogo au hii mi nitaimba hivi, lakini hajui kuimba, anaimba madudu tu hivyo.
Msho hajui? Ila kuna wakati ushai kumuotea labda naimba nyimbo yako mwanzo mwisho bila kukosea.
No, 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 bila kukosea hapana. Utakuta tu labda naimba chorus. Alikuwa yani sana sana ni chorus, ataimba tu chorus kidogo, labda na maneno vya kwanza viwili ambavyo vinashikika basi, lakini hawezi kuimba nyimbo nzima. Na maneno yenyewe bado atachapia.
Unajua bana sasa hivi watu DM sana, wakati tumesema tunafanya exclusive interview na Malkia Karen, watu wanacheck DM, oya Alia tu muulize Malkia Karen vipi single, jimbo liko wazi nini? Mimi nikasema basi poa, nitakuja kuwakilisha hiyo. Wewe uko single?
Kwa sasa hivi siko kwenye mahusiano.
Na una hate hiyo?
Hapana, sio kama naichukia. Kila muda una kila muda una wakati, kila wakati una muda. Ina huo msemo unakuwaje? Kila bwana nikumbusheni. Kila jambo lina muda wake. Kwa hiyo ukifika hata muda huo pia tutasogea kwenye hilo daraja.
Okay, poa. Kuna wakati unafika unatamani ukutanishwe labda na msanii fulani na fulani na fulani, uwaeleze the way unawafeel.
Sisemi kwa ubaya, lakini sijawahi kutamani kukutana na msanii yoyote ambaye nikashindwa. Labda nje ya nchi, labda huko kwingine, yeah.
Wasanii wanavyosema bana, mimi napambana kuwa international artist. Wewe ulishawahi kutamani yani kuwa international na nini na nini?
Yeah, nadhani hiyo ni dream ya kila msanii ambaye tayari national wise anafanya vizuri, anahitaji sana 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 kwenda hata international wise. Yeah.
Kuna mchizi alisema Malkia Karen ana jina kubwa lakini hajawahi kufanya show akalipwa. Hebu mjibu jamani, kweli hujawahi kufanya show akalipwa?
Kwanza sijawahi kufanya show yoyote ambayo labda nimeshawahi kuionyesha kwamba hapa nafanya show au hapa nafanya nini na nini. Lakini of course hakuna mtu anafanya kitu bila malipo, hata kama ni madogo kiasi gani. Yeah, kwa hiyo that is all ambayo naweza nikasema. Yeah.
Kwa sasa hivi mtu akitaka uende kwa perform labda kwenye issue yake yani, au sio? Anaweka mpunga kiasi gani pale?
Ni makubaliano tu. Of course mimi siwezi nikasema sana kwa sababu kuna hii kazi sio kama ni mimi peke yangu, kuna watu pia ambao lazima watakaa waongee pia. Kwa hiyo ni makubaliano tu, yani ni vitu ambavyo vinawezekanika, ni sio, yeah.
Ukiwa una birthday au una celebration yoyote ambayo unafanya nyumbani au una celebrate kuhusiana na issue yoyote, unatamani msanii gani aje aimbe pale na utafurahi zaidi?
Msanii gani? Well, kwanza nitaimba mimi mwenyewe kwanza. Mimi nimepanga hata kwenye harusi yangu niingie nimeshika mic najiimbia. Nitajiimbia mwenyewe tu hata kwenye hizo birthday.
Kuna muziki wa aina tofauti sana. Ushawahi kutamani siku moja kutwist, labda tukuone wewe unakuwa rapper, tukuite female rapper, au siku moja tukuone unaimba singeli, siku moja tukuone kwenye live band una perform, siku moja tukuone kwenye tarabu na nini? Is it possible?
Mimi kila aina ya mziki nafanya kasoro rap. Yaani kila aina ya mziki naweza nikakop nayo. Lakini sio rap wala hip hop. Hiyo ndo ambayo tu siwezi, ni wape respect wenye sekta zao, kina Frida Man na wengine, yeah. Lakini mimi siwezi. And nadhani kama ulivyosema kwa jinsi ninavyoendelea nitafanya kipi kikubwa. I think nilichokuwa natamani sana ni kufanya kila aina ya mziki ambao utamgusa kila mtu. Unajua kuna mwingine hasikizi kabisa Bongo Flava wala hapendi, lakini ni mpenzi sana wa taarabu. Kwa hiyo kidogo utajiingiza kwenye utaarabu. Mwingine hasikilizi kabisa taarabu, yani uwezo ukamkuta, lakini anapenda labda kusikiza rumba au anapenda zouk. Kwa kidogo nitajiweka kwenye zouk. Yeah, kwa na vitu kama hivyo nitajaribu kukopi ili mtu aseme kwamba Karen ameweza mpaka kufika huku. I say she's something.
Karen anaonekana vizuri na ana body kali na anaonekana kama mwimba gospel na anapendezea kuimba gospel. Ukikutana na swali hilo utamjibuje huyo mtu?
Kuimba gospel, I don't think if it's a bad thing. Of course, tena mimi na appreciate sana waimba gospel kwa sababu kama una uwezo wa kuimba, say Goodluck Gozbert, unaona ana uwezo ule wa kuimba mpaka watu wakajaa kabisa. Yani wakanyoosha mikono wakapunga, unajua eh? Kwa hiyo ni kitu kikubwa sana kwamba tayari namwimbia Mungu lakini mashabiki wapo wengi kiasi kile. Yani utadhani anaimbia mziki huu wa kwetu wa Bongo Flava. Kwa hiyo naweza nikasema tu yani appreciation zangu. Alafu pia mtu anavyokuwa na suggest kitu kwako haimaanishi ni kwa ubaya au kwamba hiki hakikupendezi. Sawa, kinaweza ikawa hakikupendezi lakini ni one way ya kuexpress kwamba labda wewe una fit sehemu nyingine zaidi, ama ongeza juhudi kama kweli unapenda kufanya mziki wa namna hii, ongeza, weka juhudi zaidi. Yeah.
Kwa siku moja tushuhudie gospel, bwana umetoa gospel track moja noma sana.
I can't say kwa sasa hivi kwa sababu sijatengeneza any.
Kwa hiyo sijajua, labda huko mbeleni. Yeah.
Ushawahi kutamani kuwa kwenye kundi lolote la muziki?
Hapana. Sijawahi kukutana na mazingira hayo, kwa hiyo sidhani. Yeah.
Na ikitokea imewekwa milioni 200 hapo bana, ingia kwenye kundi la muziki Tanzania, ungeingia kundi gani?
Kwani kuna makundi tena? Hamna tena makundi.
Si ndio unatengeneza saa kundi bana, Karen mimi nimemselect fulani na fulani, tukikaa nao kwenye kundi tutatengeneza hits.
Tutaangalia pia na visions za kwao hao wanaotaka tutengeneze hilo kundi, litatusaidiaje, tutanufaikaje. Kwa hiyo itategemea, lakini kama mikataba itakuwa wazi, I don't think kama ni shida. Yeah.
Kuna chali mmoja alisema kuna time alikukuta umepiga mtungi kinoma na ulikuwa umechangamka kichizi, au sio? Wewe ni mtu wa vibe.
Yeah, mimi ni mtu wa vibe.
Na ukiwa uko bored ni mtu wa vibe nini unaendelea ku hang?
Vibe as in yaani vibe kama vipi?
Wewe ni mtu wa vibe, labda sometimes ukiwa bored nini chupa kadhaa unakuwa na hang na washikaji chupa kadhaa.
No, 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 hapana. Hapana. Hata kama ni kunywa lazima itakuwa occasionally. Sio, siwezi nikawa bored afu nikaamua na.
Umekaa, tuseme umekaa backstage kuangalia wasanii wengine wakifanya performance kwa muda mrefu na unatamani kuwa pale. Msanii yupi akipandaga stejini, yani you don't wanna miss it?
Aslay. Aslay very much. Yeah.
Kinakuvutia nini performance yake, kwa sababu ana nyimbo nyingi ama anajua kuteka jukwaa?
Best performance ever kwa sababu ya kipindi cha uhai wa Boss Ruge tulikuwa tunafanya mazoezi sana sana. Unajua kila mtu akija kwenye mazoezi, hata kama kuna show unafanya tu bwana, hii si ya mazoezi tu bwana, ngoja tu nifanye tu, unajua. Lakini from day one nilikuwa nikimuona kabisa na nilikuwa nikitamani kwamba hata na mimi siku nikisema kweli nafanya show nifanye kweli show kama anavyofanya yeye, kwa sababu punch ipo, unajua nguvu ya kutosha pia anaionyesha. Kwa hiyo ni mfano mzuri sana sana. Yeah.
Na sasa hivi mazoezi unafanyia wapi?
Kwa sasa hivi bado tuko THT pale pale.
Okay, na mnaendelea na mazoezi kama kawa. Kutoka THT kuna collab, kuna nyimbo yote ya group labda ulishakuwemo ndani?
Yeah, nyimbo nyingi nadhani zinakuwaga za jingo, sio official songs, lakini kuna ngoma hizi za Malkia wa Nguvu na nini tunakuwepo wengi.
Hii track mpya mazingira ilikuwaje? Ulisema umeandikiwa na Jay Melody na mtu mwingine.
Yeah, Jay Melody pamoja na Logic. Ni track ambayo iliandikwa siku nyingi kidogo toka nimetoa track yangu ya pili. Kwa hiyo tukawa kama tumeirecord lakini in form of kama demo, unaona. Nikakakaa siku kadhaa kadhaa. Kwa hiyo Charles sasa ndio akaja akaifufua. Akaniambia, "Mbona hii ngoma vipi bwana?" Alivyonitumia mwenyewe nikasema sio, kwa sababu ilibadilika kabisa completely. Kwa hiyo na mimi nikaipenda hapo hapo. Though ilikuwa ni at least yani kama mwaka umeshapita kabisa. Kwa hiyo nikasema da, hii ngoma ndo yenyewe. Kwa hiyo tufanye tufanye. Poa. Kwa hiyo sikuirudia tena, ilivyoingizwa ni ile sema tu alivua beat akabadilisha, ya akabadilika na yeye kidogo. Basi tukafanya mchakato wa kushoot, tukaishoot, basi tukaitoa. Yeah.
So sasa hivi inapatikana wapi?
Digital platform zote ipo, kina iTunes, kina Tidal, zile zote zile yeah, zinapatikana, kina Boomplay, lakini pia kwa YouTube channel yangu @MalkiaKaren, naomba kindly subscribe kwanza kabla hujaangalia, afu ndo angalia mpaka mwisho, afu irudie kama mara tatu hivi. Yeah, alafu uendelee kunisupport na kunipenda. Yeah.
Na Instagram?
Instagram na social media zangu zote, iwe Facebook iwe Twitter, mimi natumia kama @MalkiaKaren. Yeah.
Shukran for your time.
Thank you very much.